Mtazamaji, karibu na tuzidi kusonga mbele na taarifa ambazo tumekuandalia kwa kina, lakini kama ilivyo ada kila Jumamosi lazima tukuletee makala ya Tembea Kenya, na hii wiki tutakuwa tunakupeleka katika mkahawa wa Sagala Lodge katika kaunti ya Taita Taveta. Anavyoeleza mwanahabari wetu Cecilia Wakesho ni kuwa kukosana tu na mandhari tulivu pale katika kaunti ya Taita Taveta, utakuwa pia tunakuonyesha ndege aina tofauti, ndege zaidi ya 10 na pia ndege zaidi ya 200 aina tofauti. Lakini kwa sasa turushe moja kwa moja tumuone Cecilia Wakesho ako na yapi ya kutuonyesha.
Mandhari ya joto na unyevunyevu yanakukaribisha katika mji wa Voi ulioko kaunti ya Taita Taveta. Umbali wa takriban kilomita 7 kutoka katikati mwa mji huo na kilomita 2 kutoka barabarani ni mkahawa huu wa Sagala uliopewa jina kulingana na nambari ndogo ya jamii ya Wataita almaarufu kama Wasagala.
So kutoka mwaka wa 10,000, that is 2015, tumekuwa tukioperate na saa hii tuko 2018, tumeenda 3 years, na kusema ukweli tumebadilisha hii mahali. Ilikuwa imefungwa haifanyi, lakini sasa hivi ukitembea hapa tuko na wafanyikazi 26 ambao wanafanya kazi hapa.
Maeneo ya burudani yaliyo na muundo wa kukuwezesha kupunga hewa kutokana na joto lililoko eneo hili hadi kwenye maeneo ya mikutano na hata mankuli, viwango vya hali ya juu vimezingatiwa na bei yake utaimudu.
Kama ni soda ni shilingi 100. Hii vileo ni shilingi 250, juice ni shilingi 250. So we are not very, very expensive. Our food, you can get a plate of chips at 250, a sausage at 100, a quarter chicken at 350, a buffet at 1,000 shillings.
Nilikuwa nikiangalia kwa Facebook nikaona hii hoteli ni nzuri, nikaona afadhali nije nione jionee mwenyewe. Kufika hapa reception nimekaribishwa vizuri na mke wangu. Tukaja pamoja, tukatembezwa kote huku kando kando na maua mazuri mpaka tukafika swimming pool pale. Pool ni nzuri, room zao ni nzuri, makaribisho ni mazuri sana hapa.
Mkahawa huu ulio na kima cha takriban ekari 5,000 unakupa fursa ya kutembea kwenye pori unakoweza kubarizi kwa njia maalum, kwani utakutana na zaidi ya ndege 200 wa sampuli mbalimbali ambao wana desturi ya kutembea na hata kujificha kwenye mapango madogo madogo eneo hili.
Ni mahali pazuri. Kwanza tulipofika pale kwa gate tumeona ndege wazuri wazuri wanametameta wengine, tukaona na wanyama wengine wanakaa mfano wa ng'ombe, si ng'ombe. Tulipoulizia tumeambiwa wanaitwa sijui waterbuck.
Vyumba vya kulala vina uwezo wa kuhimili zaidi ya watu 50 kwa wakati mmoja. Isitoshe, wamiliki wanayo maono kuhusiana na mkahawa huu ulio kilomita chache kutoka kituo cha reli ya kisasa.
Ninapata mapato yangu kutokana na hii kazi na ninaifurahia. Watoto wangu sahii wanasoma shule, manake mbeleni ilikuwa ni shida shida, lakini sahii hii hoteli naifaidi kwa maana ninapata kila kitu.
Cecilia Wakesho, KTN News, makala ya Tembea Kenya.